Utaingia kwenye menu yako. Utaingia kwenye menu yako. Ukishaingia kwenye menu yako, utaenda pia kwenye PEPMIS kama kawaida. Utakuja hapa pembeni utasema kuna dashboard, kuna annual strategic performance planning, alafu kuna implementation and monitoring. Hapo utapaacha. Utakuja sehemu ilipoandikwa employee performance assessment, kwamba hapa unaenda kuziangalia performance za wale employee wako au watu wako unaowasimamia katika kituo chako, na hapo unafanya sasa assessment kwa vile walivyovifanya. Mtu anaweza akasema akafanya kwa asilimia ngapi, lakini wewe sasa unamuassess, je, kalifanya sawa sawa? Kwa utakuja moja kwa moja ukigonga hapa kwenye employee performance assessment utaona kuna vitu viwili, kuna employees assessment alafu kuna employee assessment results. Sasa hapo utakuja hapa kwenye employee assessment. Ukigonga employee assessment, sasa hapo utaona wale memba wako wote ambao wapo kwenye nini, kwenye kituo chako, kwamba utaona memba wako wote waliopo kwenye kituo chako. Sasa utakwenda moja kwa moja utamchukua memba mmoja wapo, utachukua memba mmoja wapo. Kwa mfano mimi nimchukua huyu memba. Baada ya kumchukua huyu memba sasa zitafunguka zile subtask zake zote kama unavyoziona hapa. Na hapa sasa hivi ana score asilimia 30 na ngapi? 32, lakini hakuna assessment yote aliyofanyiwa. Kumbuka katika mfumo wa ESS kuna namna mbili za assessment. Tuna assess qualitative indicator na tuna assess quantitative indicator. Sasa hapa kwa supervisor wao wata assess qualitative, ile quantitative indicator itaasesiwa kwenye mfumo na supervisor wengine huko mbele, lakini kwa upande wa kituo utaassess tu, utaassess ile qualitative, kwa sababu huko kwenye kituo utaona quality ya kile kitu alichokifanya na unamuassess pia na kumpa asilimia zake. Kwa baada ya kufungua, umemfungua huyo employee wa mmoja wapo uliomchagua, utaona hapa juu kuna kialama cha nyundo imeandikwa assess, hapo mbele yake inataja jina la yule ambaye unamfanyia assessment. Kwa utagonga hapo kwenye kile kinyundo assessment, maana kwa ile subtask. Ukija kwenye kwa assess sasa hapa, ukishamgongea pale assessment huyo mtu, utaigonga subtask mojawapo katika zimaki hapa, zitafungua zile subtask zote alizozifanyia hizi, kama ziko ngapi zote utazifungua. Utagonga subtask moja. Ukigonga subtask moja, utakuja hapa itakutolea zile indicator zake. Kwa mfano unaona hapa yeye ile quantitative indicator tayari kashapewa asilimia ngapi? 99. Sasa nataka sisi tumscore katika ile qualitative indicator. Kwa hiyo nagonga vidoti vitatu pa mbele. Nikigonga vidoti vitatu mbele hapa, utasema view performance details, maana ukiview hapa itakuonyesha zile details zake jinsi alivyokuwa amefanyaje ama perform, kwamba hapa amekwenda ina weight ya 30, score yake iko hapa, perform assessment. Utaangalia kama unataka kuweka comment utaweka kwamba unaweza kumwekea ba comment kwamba kuna hiki na hiki, na maana wewe itategemea na wewe una assess nini. Kwa hiyo utakuja hapa kwenye vidoti tena utarudi utasema assess subtask, utagonga assess subtask. Ukifika hapa sasa utaweka comment hapo, utampa alama zake. Sawa, kwa mfano mimi labda nimpe asilimia kwa mfano 89, kwamba huyu nampa asilimia ngapi? 89. Ukija hapa utaweka comment, labda umempa hivyo kutokana na nini na nini, utasema yeye, utampa zile comment zako, utaziandika zile comment. Sawa. Baada ya kuandika zile comment, hapa natoa mfano sita save. Ukisha zile comment utafanyaje? Utasave ile assessment yako. Kwa baada ya kuwa umesave hapo tayari, wewe kama supervisor utakuwa umemfanyia assessment kwa hiyo subtask moja. Kwa hiyo ili uendelee kwa subtask nyingine, utakwenda subtask nyingine, utakwenda mpaka uzimalize subtask zote kwa kila member. Kama una swali lolote udondosha komenti, au kama una jambo lolote kuna mkanganyo unachanganyikiwa, usisite kudondosha komenti yako hapo au utatutafuta.